Sasa mchezo ambao uliopo na kwa kile kilichoweza kuzungumzwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambaye kwa sasa yupo kwenye hofu, yupo kwenye mashaka makubwa ya kuamini kwamba kuna watu wapo kwenye rada za kumfuatilia na kuna asilimia kubwa ya watu kutaka kumteka na kutaka kumuua. Aidha hatujajua ni kwa sumu ama itakuwa ni vipi, lakini pia inavyoonekana na inavyodaiwa kabisa kwamba yani ni mchezo unaotakiwa kutengenezwa, alafu mwisho wa siku asingiziwe mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Tunajua kwa sasa yale mahusiano mazuri kati ya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe pamoja na Lissu hayako sawa kutokana pia na kile kinachodaiwa, lakini pia tuliweza kusikiliza hata kwa mwanachama lakini pia na mdau mkubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Boni Yai, huku pia naye akiweza kuzungumza na akionekana kabisa kama ni kweli kuna ugomvi, na kwa kile alichoweza kukizungumza alithibitisha kabisa kwamba Lissu kuna jambo ambalo kidogo alijaribu kulifanya na kulizungumza ambalo lilikuwa liko nje na maadili ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini sasa ishu inayotaka kutengenezwa ambayo ameweza kuigusia Lissu na kuamini kabisa kwamba ni mchezo unaotaka kutengenezwa, alafu kesho na kesho kutwa asingiziwe mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, kwa sababu tunajua kwa sasa hawapo kwenye maelewano mazuri. Kwa hiyo watu wanataka kuitumia kama advantage ili mradi kesho na kesho kutwa asingiziwe na apewe lawama mtu mwingine. Kwa hiyo yote yamekuwa akizungumzwa na yote yamekuwa katika mfumo mzima wa maisha ya kisiasa, ila kinachoendelea kushangaza ni kwamba hatujajua mpaka sasa hivi, yani lile bifu ambalo lilikuwa linaendelea kati ya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kutofautiana na makamu mwenyekiti, ambapo ilifikia hatua kwamba Lissu alikuwa akiwatishia, yani ni kama dongo ambalo pia Boni Yai aliweza kulizungumza, lakini watu wakaamini ni direct kabisa dongo hilo limemfikia mwenyekiti makamu Lissu, ambaye bila shaka ilionekana akiwa anawatishia kuondoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo wao kama wao wanaamini kabisa kwamba chama kina nguvu kuliko kiongozi. Yani akatolea mfano pia hata kwa Freeman Aikael Mbowe, kama anaamua au ikatokea anataka kukiacha chama, manake chama kitakubali maamuzi, lakini itaendelea kubakia kwamba chama ni kikubwa kuliko kiongozi. Yani ni kama mfano wa mchezaji na timu. Siku zote mchezaji hawezi kuwa mkubwa zaidi ya timu. Hivyo hata kwenye chama unaweza kuwa una ushawishi kiasi gani, lakini chama ni kikubwa kushinda kiongozi. Hivyo nalo pia lilikuwa ni sehemu la mjadala mkubwa ambao ulikuwa unazungumzwa baina ya kile kilichokuwa kinadaiwa kwamba ndo umekuwa utofauti mkubwa, hata kwa kile kilichoweza kuzungumzwa kwamba Lissu alikuwa akizungumza na kuongea maneno ambayo yalikuwa yako ndani ya chama, na mwisho wa siku akajikuta anazungumza kwa public areas ambayo haikutakiwa na haikuruhusiwa kama sehemu ya miiko ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini mambo na sakata linaloendelea, sakata ndo hilo na mchongo ambao uko mjini wa Lissu kuweza kupewa taarifa ya kwamba kuna michongo inatengenezwa kwa lengo la yeye kufanyiwa tukio, alafu mwisho wa siku asingiziwe mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe. Ama hakika kuna mengi, kuna makubwa na hayaishi na hayatoisha, kwa sababu kila binadamu na kila mtu ana akili yake na ana mawazo yake tofauti. Sema cha msingi, tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.